Ikiwa mashabiki wa timu ya Simba Sports Club wakisubiri kwa hamu siku ya tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 2025, ambako ndo siku ambayo itafanyika Simba Day, ambako ikumbuke tu kwamba Simba kuna wachezaji ambao tayari wamesha saini mikataba, yani wanasubiriwa tu siku ya Simba Day waweze kutambulishwa. Ikumbuke tu kwamba wachezaji hao yupo mchezaji kama Wilson Nangu ambako hivi sasa hivi amesha saini mkataba, kila kitu ni Simba rasmi, huku ikumbuke tu kwamba mchezaji huyu baada ya mashindano ya Chani ataweza kutambulishwa. Huyu ni mchezaji bwana kama beki ambaye mwenye umri wa miaka 23 kutoka pale JKT Tanzania. Na ukumbuke tu kwamba kuna mchezaji mdogo zaidi ambaye saizi yuko kwenye kambi rasmi. Mchezaji huyo ni Hussein Ali Mbegu, ndiye mchezaji mdogo zaidi kwenye kambi ya Simba. Ukumbuke tu kwamba kijana huyu yuko chini ya umri wa miaka 15, yani mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 14. Ikumbuke tu kwamba Fadilu anamuelewa kijana huyo na anadai kwamba ni bonge moja la mchezaji kwa upande wake, so akaamua kumcorrect kutoka katika kikosi kidogo au kikosi cha under 17 huku wakimchukua na kumpeleka katika kikosi cha wakubwa. Ikumbukwe tu kwamba Mbegu amejumuisha kwenye kikosi akitokea timu ya vijana ya Simba Youth chini ya miaka 17. Uwezo wake wa kucheza ni beki wa kati na kiungo mkabaji umemvutia sana kocha Fadilu, so imekuwa kama gumzo sana kwa upande wa kocha Fadilu kuweza kumchukua, na ikumbuke tu kijana kashafanya makubwa kwenye mashindano ya CECAFA, yani under 15 nchini Uganda, akiisaidia Karume Boys Uganda under 15 ya Zanzibar hadi kuchukua ubingwa. So ni kijana ambaye amefanya kitu kizuri sana kwa upande wa ile ligi ya under 15, yani CECAFA, umri wa under 15, huku tu ikumbukwe tu ameweza kufanya vizuri hivyo. Fadilu kaona bwana isiwe kesi, kwa nini asimpandishe kwenye kikosi hicho cha wakubwa? Na hivi ilivyo ada ni kwamba tu huyu kijana ataweza kukutana, atagombea namba na Hamza, alafu pia kuna Rushine kuna Wilson Nangu na Komao Karobul. Ikumbukwe tu kwamba hao ndo wachezaji ambao pia hajaweza kuonyeshwa, lakini pia wameweza kusign mikataba hiyo. Nenda pale YouTube and then usahau kusubscribe. Kumbuka tu hii ni Mponela Updates. Bye bye.